Growing up, hivi wewe ulishakuwahi kuwa na desire to get married? Like, was it like a thought? Was it like a plan? Unajua kuna wengine waga wanakuaga like, I don't know, nataka a tall, sijui handsome guy, awe sijui ana hiki, and then sijui, I don't know.
Mm. Mhm.
For me, I don't know, nilikuwa in my own world, sijui nilikuwa sipogi hivyo, yani
Hauna specific ya yani mwanaume gani unamtaka au unamaanisha?
yeah, I never, sikuwa na ile desire. Unajua mpaka mtu ana plan na wedding, sijui atakuwa na atavaa gauni hili, sijui nini.
Mm, mm.
Mimi yani wala yani hiyo ilikuwa ni ilianzaga nilipokuwa naanza kuona sasa marafiki zangu wana get married.
Mhm.
Na ilikuwa na lots of group friends ambao tulikuwa tuna like tuna nisemaje, tuna minister together. Unajua mimi nimekulia katika wokovu, kwa hiyo ile katika kwenda kwenye kwaya nini sijui na nini.
Okay.
Kwa hiyo hapo nikaanza kuona sasa wa kwanza ana get married, wa pili, wa tatu, ndio nikaanza ile, oh, kumbe sasa
Mm. Kumbe na mimi natakiwa niwe na wazia huko.
ni wazee wangu. Okay, Mungu, where did you have that like for a long time au ilikuja baadaye?
Mm. I think ilikuja baadaye. I think my first desire ilikuwa tu kuwa na nyumba yangu hivi, niwe tu mama house, niwe na familia, lakini kusema kwamba nilienda to the point ya kusema nataka si mwanaume awe hivi awe vile, sidhani kama nilikuwa na hizo specification kwa kweli, au siku yangu ya harusi nataka gauni liwe hivi, watu wangapi.
Exactly the same. Yeah. Yeah. Iwe hivi sijui nini.
Kwa kweli, yani kwenye hizo details sikuwa nazo, lakini I knew from a young age kwamba mimi nitaka niwe mama, watoto, niwe na watoto, niwe na familia, niwe nimeolewa of course, yeah, vitu kama hivyo, yani simple simple thoughts.
Yeah. Yani mimi yani hata hiyo sasa ilikuja baadaye, ndio kama nilivyoanza kuona sasa marafiki zangu wana get married nini, ndio nikaanza sasa kupata hiyo desire kwamba okay, I'm supposed to desire to have a husband and have kids and you know how many kids, ndio nikaanza kuwa na hiyo desire.
Eh, mm, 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 mhm,
Then I think the first desire ikawa, I think mine was really simple.
mm,
Ilikuwa tu ni mtu ambaye anampenda Mungu, anampenda Mungu na atakayenipenda na yani kunipenda mimi as me, na at the same time awe anapenda kupika.
mhm, mm, mm. Eh, okay.
Yani vitu hivi vitatu.
Mbona kama umempata huyo huyo ambaye ulimdesire?
Ndio huyo huyo, imagine. Alafu yani I didn't have any complications, sikuwa na list ndefu, sijui awe na gari, awe na hela, sijui awe amejenga, awe tall, awe handsome, awe nini.
Eh. Mm.
Yani ilikuwa ni hivyo tu vitatu.
Mhm.
Na Mungu naona akaona huyu mtoto yuko very simple, ngoja tu nimpatie hicho anachokitaka.
Eh.
Unajua kile mtu alikuwa na list hapo anapewa half. Mimi nilikuwa na hivi nikapata.
Well, okota, yeah.
You enjoy marriage compared to singleness? Ulipokuwa single?
Yeah, na enjoy of course na enjoy. Siwezi nikasema si enjoy.
That's good.
Lakini kuna point inafika pia unaanza kujiuliza hivi ningekuwa single, would I be happier? Kwamba ningekuwa tu najiamulia vitu vyangu, hamna mtu wa kuniboa sometimes, unajua.
Vitu vya
Nafikaga hiyo point lakini najitahidi kusema kwamba kwenye kila situation kuna challenges.
Yeah.
Kuna watu ambao wako single sasa hivi at my age, lakini nao wanalalamika I should have been married.
Yana married.
Umeona, kwa namshukuru Mungu kwa nilipofika, but challenges zikija najua jinsi ya kuzi
Yeah. Unajua kila, I think katika kila stage in life kuna challenge.
yeah.
Ukikumbuka hata tulipokuwa primary school, there was challenges.
Mm. Yeah.
You're in primary school, labda utafight with friends, utafanya mitihani utafeli, utachapwa, hiyo ni challenges.
Uh-huh. Uh-huh.
Ukiingia secondary school pia kuna challenges.
Yeah.
Ukiingia katika singleness, kwa katika every stage in life, whether you're single or married.
Uh-huh. Mm.
Ila I think nilikuwa katika right marriage, nilikuwa na partner ambaye mnaelewana.
Yeah.
Hata mkiface challenges mnajua tu zitaisha.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi I'm enjoying, to be honest. As much as of course sometimes tunakuwa tuna conflict kwa sababu we are two different people, obviously hamwezi mkawa, I think mkijikuta wote, I think mmoja atakuwa bogus.
Mm. Mhm. Hamwezi mkawa mna agree everything. Atakuwa na pretend.
Mmoja atakuwa hey, either ana pretend au hana akili yake yeye mwenyewe ya kuwa na mawazo yake, kana kwamba anakuwa anakubaliana na yule mwingine wakati wote.
Eh. Mm. Mm. Ehe. Yes, sasa.
Ila kama mkiwa mnatofautishiana, that's normal.
Mm. Mhm.
It is very normal. Kwa hiyo yeah, mimi I'm enjoying kwa kweli, as much as sometimes we have conflict, tunapishana, lakini huwaga tunajaribu kusolve as quick as possible and tunaendelea.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu.
Yeah, I think tuliumbwa ili tuwe na yani na mwenza, tusiwe alone.
Yeah.
Sababu unajikuta kweli saa nyingine mnakwaruzana, you're like, ah, hivi huyu mtu kwa nini? Lakini the moment anakuwa hayupo for a week, unaanza kummiss au asipofanya vitu fulani unaanza kusema jamani, angekuwepo angefanya.
Unaweza unaona?
Kwa hiyo Yani ni ile we are never satisfied.
Alafu it's nice to have a partner.
It's nice to have a partner.
It's nice. Anyway, imagine just kuwa tu mwenyewe yani.
Mm.
I don't know. Once you are in it, and again, kama ukiwa na the right one, kwa sababu kama ni mtu ambaye mnakuwa mko tofauti, I'm sure you'd rather be alone.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ila kama ni mtu ambaye mnapatana, mna the same aim, mna same dreams, mnaenda, mnajua sehemu mnaenda, mnaenda pamoja.
Mm.
I think it is good to have a partner ambaye mnaelewana.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Yeah. So, yeah, katika mwaka wa kwanza, anyway, did you have any expectations kabla hujaingia kwenye ndoa? Like, were you expecting, I don't know, unajua unaweza kuwa unasema labda ndoa itakuwa like honeymoon, lovey dovey. Unajua sometimes even unapokuwa unaangalia romantic movies, eh? Watu Monday to Monday ni wanapendana tu.
Yani wanapenda, I think so.
Mwanaume kukufungulia mlango na kufunga, kukwambia "I love you" every morning and every evening, labda kukuletea breakfast in bed.
Eh.
Did you have that? Au was it just
Yeah, I think nilifikiria hivyo kiutoto utoto kwamba nitaingia kwenye ndoa, mtu atanipenda, itakuwa kila siku ni yes, yeah, lakini sikuwaza upande wa pili kwa sababu growing up unaona wazazi kwamba kuna siku wako okay, kuna siku hawaongei, kwa hiyo wamesha fight nini, lakini wewe ukiwaza kuolewa hauwazi kwamba nitaolewa alafu nitakuwa nagombana naye siku moja au siku mbili.
yeah, it's only about you? I had that. They are not, oh, well,
Yaani nilikuwa nawaza tu vitu vitakuwa sawa, tutazaa watoto, tutajenga nyumba yetu.
yeah.
Sijawahi kuwa na kitu ambacho ni negative. I think ndio hiyo kuwa uyaone.
Imagine, alafu mi mwenyewe nilikuwa najua yani nikiingia kwenye ndoa, sijui kwa nini, I was very selfish.
Mm.
Nilikuwa najua it's all about me. Yes, ndo kanifuata, kanioa, kapropose, ameask his hand in marriage.
Mm. Ehe. Eh.
Watoto walikuwa wametudisturb, sorry.
It's interruption.
Ah, yani mimi nilivyokuwa nimeingia kwenye ndoa,
Mm-hmm.
yani nilikuwa najua ndo kama vile movies, eh? Sikuwa na much, lakini ilikuwa tunajua itakuwa ni full of love, full of honey, you're lovely, you look beautiful, you are the only, yani una expect ile, unakuwa humfikiri kama mwenzako naye ana feelings na mwenzako naye ni binadamu, naye ana needs zake, yaani unaona tu wewe needs ni za kwako.
Fairy tale. Eh. Mm-hmm. Ana needs zake. Ah, yeah.
Ila sisi unajua mwaka wa kwanza sisi ulikuwa mgumu kidogo.
Eh.
Eh, ulikuwa una challenges, alafu kuna video nilikuwa tumefanya na Ben.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ina challenges in way kwamba yeye kutokana na environment ambayo amekulia tofauti na sisi tulivyokuwa tumekulia. Unajua sisi wazazi walikuwa wanatutreat katika birthdays, katika sherehe sherehe, Valentine, sijui
Mm. Mm.
holidays, whatever whatever.
The holiday ya ehe.
Eh, sasa yeye anajiita yeye ni kama mjeshi yani.
Mm.
Birthday yani ilikuwa hamna.
Inapita.
Inapita tena na yeye mwenye birthday anakwambia hajui au anakuja kukumbuka the following month.
Eh. Eh. Mm.
I used to be so shocked. Oh, bless you.
Thank you.
I'm like, "What? Yaani wewe birthday yako inapita hujui?"
Mhm.
Kwa hiyo sasa tujazoea. Kwa sisi the first year, si nilikuwa nishamwambia mimi birthday yake naijua na ya kwangu anaijua.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikawa najua afu ya kwangu inatangulia.
Mhm.
Afu it's only a day apart.
Eh, nakumbuka.
Ya kwangu anasahau na ya kwake anasahau, mimi nabaki na nuna.
Mm. Eh.
Kwa if ningekuwa na tools za kusema kwamba huyu kakulia katika environment tofauti, ningeweza kumaccommodate.
Uh-huh. Yes.
Ila nikawa nachukia. Oh, bless you. Ni nini?
Thank you. Ehe.
Kwa hiyo yeah, sisi first year ilikuwa kidogo a challenge. Watu wanasemaga ni honeymoon na nini.
I think ni same, yani ulicho experience wewe ni sawa tu na mimi. Mimi mwenyewe mwenzangu naye alikuwa hivyo hivyo. Sisi kwenye kumake a big deal kwenye birthday, wao walikuwa hawana. Kwa hiyo birthday zinapita, haelewi kama ni birthday imepita, whether ni ya kwake, ya mdogo wake. Sababu tulivyoingia nikawa naanza ku make such a big deal, eh, kwa sababu tulikuwa tunaishi na mdogo wake mwanzoni. Kwa hiyo ikifika birthday yake tunafanya kitu, tunanunua keki, tutaenda outing, whatever whatever.
Anashangaa.
Yeah, anashangaa na enjoy. Alafu unaweza kumuuliza, "Oh, birthday ya mdogo wako lini? Mwaka unaisha, we haven't celebrated." Anaanza kuniambia mwenyewe sijui. Kwa hiyo naona ndo tukaanza sasa create ile culture ya kujua birthday za mtu na kuzicelebrate nini na nini, lakini you're right, and it was totally different.
And sio kama tunawakosoa wazazi wao.
Mm.
Unajua ni priorities.
Mm.
Priority ya wazazi wa zamani ilikuwa ni ku raise kids waende shule, wamekula vizuri, and that is really good.
Yani zile basic, eh?
Yeah, zile basics, of which is really good.
Mm.
Alafu pia ilikuwa kana kwamba kwa nini una yani hivi alisema kuna kitu aliniambiaga.
Mm.
So sijui alisemaje kuhusu birthday, yani kana kwamba kwa nini ufanye any big deal, si uko tayari.
Mm. Ehe. Eh.
Lakini nikamwambia It's a good way kwa sababu unamshukuru Mungu for another year.
Eh.
Unamshukuru Mungu, yani umeona mwaka mwingine, unamshukuru Mungu, unakumbuka ali create for you to exist in this world.
Mm. Ni special day, sababu ndo siku ambayo kweli uliingia duniani.
It's a special day. As much as other people wanakuwa wanafanya too much extravagant, akafanya sijui sweet 16, akanunua sijui nini, Bentley sijui nini, lakini unaangalia tu ile basics, yani kusema kwamba unakata keki, unamshukuru Mungu, yani it's a way of basi ndo
Eh. Mm. Mm. Na ni excuse ya kupata zawadi siku hiyo.
ya zawadi, yeah, why not?
Mm. Mara ngapi kwa mwaka unapata zawadi? Si Christmas tu na hiyo, yaani hiyo ndio ya pili.
Hata Christmas yenyewe hawapati. Hata mimi mwenyewe Beni alikuwa anashangaa, anasema, "Hey, na Christmas mnaweka zawadi kwenye." Nikamwambia anyway, ni lifestyle tu, na wao wenyewe wazazi wetu sio kama na wenyewe wamekuwa hivyo, ni kwa sababu tu Mungu tu alibariki wakawa exposed.
Eh. Mm. Yes. Kwenye mazingira, yes, yeah.
Sio kama wao wenyewe tu ndio walijipeleka kule, no, ni kazi tu ziliwaruhusu wakapata chance wakawa exposed.
Mm. Mm.
So we are not saying that we are better than them au our parents are better than their parents.
Yeah.
No, they are not.
Mm, mm.
Yani hawako better than them, they are all the same. Wote walikuwa wana strive to raise their kids katika environment iliyokuwa kuja kuprovide good things, education, chakula na nini.
Mm. Yeah, yeah.
Sema kuna vitu ambavyo hata naye mwenyewe ameleta kwangu ambavyo mimi nilikuwa sina.
Ehe.
Nataka kujua nini?
Ehe. Of course I want to know.
What I like about them, of which hata mimi nimeona kwa mume wako more.
Eh. Mm.
Unakumbuka mpaka nikatakaga ku meet the dad.
Ehe.
Community, love.
Yeah. Eh.
Sisi I don't know, sisi ni kabila, I don't know. Si ni kabila letu, tuko more of like wenyewe wenyewe.
Mm. Mhm.
Like mtu akija hivi hivi basi, ila wao they are more like
Mm. Yeah, ni kweli hata mimi mwenyewe hiyo nimeiona.
hiyo nimeipenda kwao.
Yeah, ehe.
Yani hata yani I'm trying to get used. I can see sometimes I'm distant kwa sababu I'm not used to that.
Mm. Mm.
Yani kwamba ndugu sijui nini nini nini.
Ehe. Mm.
So hiyo mimi kaileta kwangu kwamba we have to have people around, family, love, it's not about sijui money or places, it's about love and community and people.
Mm. Mm. Ehe. Mm. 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 Mm.
Yeah, that's what I like.
I think it's the same kwa upande wangu pia.
Yeah.
Hiyo nimeiona kwao kwamba yani wao watatembeleana, wako close na ndugu more often. Sababu hata ukiangalia hapa kwetu wanaokuja zaidi ni ndugu zake.
Wow, yeah.
Yeah, inafika point ya like
Watakuletea kitu, they will share, ubebe kitu, yes.
yeah, na ile kwamba mkitembeleana lazima upeleke kitu. Sisi tulishazoea unaenda tu kwa mtu you eat, lakini haubebi chochote.
Unaenda tu eh. Alafu yeah.
Kwa hiyo nimejifunza mengi kweli.
Wako very very intimate.
Yeah.
And that's what I like. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kwa kweli and I'm still learning.
Mm.
I'm not there yet. Kwa sababu I think tumekuwa instilled ile, sio niseme ubinafsi au niseme nini?
Mm. Mm. Si ndio hiyo labda kuwa tu yani uko kwa kivyako vyako, ndio hiyo ubinafsi, eh, ni ubinafsi.
Tu kivyako vyako. Alafu kwa sababu na sisi inakuwa kama unaona ni buguzi, sijui hutaki kumbuguzi mtu na mtu sijui asikubuguzi, I don't know.
Eh. Mm.
Kwa hiyo I think still mimi hiyo ninayo. Kwa hiyo huwaga najaribu kuibreak kwa sababu tumekuwa nayo, yani we
Mm. No, kuna vitu ambavyo mi naona kama ni positive both sides. Kwa hiyo ni ku balance hapo katikati.
Yeah, si ndo kama unasema, yani wao walikuwa yani hivyo conflict ambao kwa tumepata sasa, wao hawakumbuki birthday sijui nini hivyo sherehe sherehe whatever, alafu na wao ndio hivyo wameleta the intimacy of family, love, communal,
Eh. Ehe. Eh. Mm. Mm. Kabisa.
yeah.
Yeah.
So it's a beautiful thing. It's a beautiful thing. I think the both ways pia kuwa I think sisi we are all blessed kwa sababu both our husbands, they are able to receive, yani wako open ku learn na ku change ways.
Mm. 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 Mhm.
Unajua kuna mwingine anakataa kabisa, yani akistuck. Mfano wako angeza kusema tu kwamba sitaki hayo mambo.
Eh, nataka tu mambo ambayo nimezoea mimi, which is right.
Mimi nimezoea na wako hivyo, anakwambia mimi nimezoea hivi, sitaki kufanya hivi.
Eh. Mhm. Ah, una hivyo unaenda kulia afu unarudi.
Unalia alafu unarudi, alafu inabidi sasa uendane na ways zake na kitu you're not used to it.
You're not used to, yeah. Na vile vile you wouldn't feel happy kwa sababu every time you're doing something for somebody else na wakati wewe mwenyewe deep down unajua kabisa hichi kitu sio, unaumia.
Lakini tumepata watu, yeah, unaumia.
Ina maana you're putting up a face, you're acting, si ndio?
It's really sad.
How long can you act for?
Well, we are blessed. We're blessed to have men who wana compromise na they are willing to To unlearn the things that they learned that they think maybe they can make it better ili kuweza kuaccommodate.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kuaccommodate one another and it becomes a beautiful thing.
Na mwenye nilikuwa namwambia hivyo hivyo kwamba kuna vitu vingine wewe unanifundisha ndo unaona kumbe mimi nafanyaga sivyo. Sababu I remember hata mwanzoni ile akija mama mdogo, kwa sababu sisi tumeshazoea tunaagana pale getini, anaenda zake njia zake, akija na gari. Lakini yeye alikuwa na ile kitu kwamba lazima akishasema nataka kuondoka, atampandisha kwenye gari, atampeleka mpaka nyumbani. Tunarudi, yani kwa tunaenda wote tunarudi. Mimi hiyo kitu nilikuwa sina. Hata growing up nyumbani, yani ndugu akija kututembelea, there's no way baba atapanda tena kwenye gari anaanza kumpeleke.
Alafu ampeleke.
Kwa nikawa naona wow, yani huyo mtu anaenda above and beyond.
Extra yeah.
Kwa hiyo anasema hata na wewe pia kuna vitu unanifundisha, mambo ya birthday, vitu vya kucelebrate, sijui Christmas, ku make it big. Umeona? Toa mfano kwamba kuna vitu ambavyo yeye kweli anafanya na I'm like
Oh yeah. Mlikuwa mnaongea, akasema wewe ukamwambia kwamba kuna vitu ambavyo amekuletea kwako.
Ehe, ambavyo mwenyewe naviona ni positive na nimevi-intake, nimevi-internalize, na yeye kuna vitu ameviona kwangu ambavyo tunaendelea navyo ni kama sasa tradition.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo I think ni ile kwamba kuchukua vitu vizuri kutoka kule, kuchukua vitu vizuri kutoka kule, and then mna create kitu, create our own, kuliko kusema una base tu kwenye upande mmoja upande mmoja, wewe mwenyewe utajiona you're losing yourself, eh?
Yeah. Na ku create your own. Yeah, that's not fair. And I feel like kuna people wana live like that. Kwa sababu anakuwa na mwenzake ambaye yuko very selfish, hawako selfless, kwa hiyo anakuwa anaona kama ana believe his way or her way is the right way, so we go by that. Na ukiwa very weak utakubali, alafu you will lose yourself, you will hate yourself kwa sababu unakuwa you don't live your true authentic yourself. Yani you don't, yani unakuwa hauishi wewe.
Yeah, kabisa. Unaanza kujitafuta ukubwani, which is wrong, sababu wewe umekuwa in a certain way mpaka unafika hapo ulipofika, then mtu anakuja kwambia, "No, that's not right."
Sad. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anza upya.
Unless if they are wrong.
Eh.
Yeah, unless if it's wrong. Lakini lazima kuna vitu ambavyo viko right. Haiwezi kaa everything ikawa wrong.
Yes, haiwezi kama everything is wrong, yeah. Ni vile I think mkikubaliana tu kwamba kuna vitu positive unavyo, tuvichukue tuvipeleke, na wewe vya kwako hivi positive.
Yeah. Tuchukue tuweke, then tuone maisha yanatupelekaje.
Eh, uone maisha yana ehe, exactly.
Right. I say this has been amazing.
It has, it has.
It's been really good.
It's like
Ulikuwa unaogopa bure, you see.
nilikuwa naogopa bure kwa sababu kumbe imeishia kuwa conversation.
Ni maongezi ya kawaida ambayo tunaongeaga anyway, sema tu kwa sababu this time iko recorded, but it's the same thing.
Eh. Yeah, I agree.
And I wish we could do this more. Uko smart, yeah, she's so smart. All my sisters are smart kwa kweli.
Thank you. We're all smart. We're all smart from smart parents.
We are.
Eh? Parents.
Palettes, palettes.
Parents.
All right, thank you for watching. Mpaka hapo tutakapoonana tena, waambie wafanye nini?
Eh, or subscribe.
Na kulike
You better subscribe and like.
and comment.
Yes. Comment.
Yeah.
Very important.
Thank you for watching. Bye.